Benki ya Dunia imetenga shilingi bilioni 10 kwa ukarabati wa kingo mbili za mto Nzoia katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Kampuni ya Sinohydro iliyopewa kandarasi hiyo ilitangaza kuhitimisha mradi huo miaka miwili iliyopita. Wakazi wa vijiji vya Bundunyi, Nyapenda na Ihula wanasema wanahofia kufurushwa tena na mafuriko kwa madai kwamba kingo za kaskazini mwa mto Nzoia hazikutengenezwa kwa kiwango cha kukinga maji, na sasa wanataka viongozi kuhusika ili waingilie kati hatua ya dharura kuchukuliwa kabla ya mvua inayotarajiwa ya El Nino kuanza.
Tuna wasiwasi kubwa sana vile mvua inakuja, kwa sababu hatujui tutaendea wapi, kwa sababu hata mimea yetu ambayo iko nje huku hatujui itakuwa namna gani. Hata hii michele imelimwa yote itazama kwa maji, na ikizazama sisi hatuna mahali pa kwenda. Alafu tuanze kulilia serikali, na mtu anakupa gorogoro moja, itakusaidia na nini? Na watoto wanatuambia ati tugure huko, utaenda kwa shamba la mwenyewe, atakubali ukae huko? Sila ni shamba la mwenyewe, liko na mwenyewe. Kwa nyumba ya mtu utaenda kujidai huko? Sisi tunataka tubaki tujidai hapa hapa, ndio kwetu.
Kuna yule mwanasiasa anasimama hapa Bunyala akose kuzungumza habari ya daiki. Wewe kama wewe ni mwananchi wa Bunyala na ni mzaliwa wa Bunyala, Bunyala inakuuma, unalilia Bunyala, unalilia wananchi wa Bunyala wakupigie kura. Kwa nini uje uongee ati nikienda nitatengeneza daiki? Mbona huwezi kutengeneza daiki ama plani ya daiki kabla hujaenda? Daiki itakuwa tu ni njia ya kupita kwenda bunge, ama daiki ni njia ile ya kutetea wananchi wenye kupigia kura?
Hii daiki tuliimba kitambo, tukiimba tukiimba tukiimba, isaidiwi na hii maji inakuja ati elimina elimina. Tena nataka hizi nyumba zetu zianguke tena tujenge upya ama namna gani? Kama inataka kama hii mwezi jaisha ikuja hapa ituangalie maneno yetu, ili tujenge hii daiki, sisi tukue tukisikuwa na wasiwasi. Sisi ndio sisi, hiyo hii kitu ndio tunataka, ndio tunalilia sana. Hatutaki kuiomba msaada saa yote saa yote saa yote, hatutaki, na kujenga manyumba saa yote hatutaki.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, zaidi ya